Sekunde chache, umetishiwa maisha wiki hii, ilihusiana na nini?
Ndiyo. Siwezi kusema kwamba kuna nimeshindwa kumuelewa sana anayenitishia maisha, kwa sababu sijaelewa kabisa ni kitu gani ambacho anataka kwangu, lakini ishu yake kubwa ni kwamba mimi nina madharau, nimeolewa na mzungu.
Ni mtu ambaye labda unajua ni nani anakutishia maisha?
Simjui kwa sababu yeye kulingana vile anaongea vizuri, anajua, ananijua vizuri, anajua pale ninapoishi, anajua paka pale watoto wangu wanasoma. Ndio maana ananiambia kwamba anaweza hata akaniulia hata mtoto wangu mmoja ili nijue kwamba anamaanisha. Ikafika mahali nikashuka chini kidogo kwa sababu nilikuwa nimechoka, nikamwambia naomba uniambie kama nimekukosea sehemu. Akanambia mimi kama unataka niachane na wewe kabisa sitakusumbua na hutasikia tena kutoka kwangu, nitufanye kitendo cha ngono kwenye simu. Kwa hivyo nikashindwa kumuelewa. Kwa hivyo hakuna kitu sijamkosea. Unajua nikifuatilia naona sijamkosea. Hakuna mahali nimemkosea, ni mtu tu ambaye anataka anisumbue. Lakini nimesharipoti, anafanywa uchunguzi, atajulikana, na naamini kwamba atajulikana, na kama ni mtu pia ametumwa, atasema ametumwa na nani na kwa nini. Pengine ni mtu tu anataka anisumbue, lakini ukweli ni kwamba mwisho wa siku inaninyima usingizi.
Pole. Natumai kwamba usalama wako, walinda usalama watachukulia hatua hali hiyo na kukuhakikishia usalama wako na swala hili kutiliwa kikomo.
Naamini.